Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Ya Zikomo Awards kuna bibi hapa mrembo kabisa, Vaileth aka Mama wa Dunia. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Yeah, niko poa.
Pendeza sana.
Asante.
Dunia inaendaje?
Tunamshukuru Mungu, tunaendelea, tunapambana. Si mnaona?
Yeah.
Yeah, tuko poa.
Mashabiki hawajapenda wajue ulivyoachika.
Tafanyaje na story ndio inataka. Kwa wale wake wakubwa nimewaangusha jamani, mtanisamehe. Yeah.
Unaonaje tasnia ya Bongo Movie kwa sasa ilivyo, ukizingatia nyie ambao mnazingatia sana kwenye YouTube kuliko labda mainstream, faida ikoje?
Kwa sasa hivi alhamdulillah tunaona mabadiliko. Yaani kwa upande wangu sisi ndo mara yetu ya kwanza kushiriki kwenye hizi tuzo za Zikomo Africa. Ndo mara yetu ya kwanza kwa YouTube. Sijui kama kuna YouTube mwingine amewekwa kwenye haya mashindano. Nahisi kwenye YouTube ndiko mimi Manyanya, sijui kama kuna mwingine, sijafuatilia vizuri, ila kwetu ni hatua nzuri. Tunaona kabisa tunaenda kubadilika, kuna mabadiliko tunayaona, tunarepwa. Yeah.
Okay. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba dunia ile ya mwanzo na dunia hii ya sasa hivi kuna tofauti mkubwa sana. Hii ya sasa hivi kama imepunguza mashabiki hivi. Kuna ukweli gani kwenye hilo?
Sijui, hebu unajua, sijui
Mashabiki wanasema hivyo, yani hata viewers pia wamepungua tofauti na wale wa mwanzo walivyokuwa.
kweli
Yeah, mashabiki hao.
nyie mmefanya research vizuri. Hapa hajaniuliza shabiki, umeniuliza wewe.
Yeah.
Umefanya research vizuri ukaona kuna mabadiliko?
Na ndio maana nimechukua nimevaa nafasi ya mashabiki.
Sijajua, ila kwa upande wangu mimi nahisi ndo kwanza, yani kama ilikuwa ime sijui nisemeje, ila this time ndo inaenda kuwa kubwa zaidi. Yani tulisimama, inawezekana kutokana na ile situation ya kwamba watu walipie kwenye app, maybe ndo tumepoteza labda baadhi ya mashabiki, ila tulivyorudisha na imani mashabiki pia walirudi. Yeah. Sioni kama kuna mashabiki tumewapoteza.
Vaileth, tulishawahi kufanya mahojiano na Baba Asma, alikiri kwamba kwa kizazi cha sasa hivi kwa wasanii wa YouTube hakuna mwanamke ambaye anamzidi Vaileth. Kwanza natamani nifahamu ile kauli ulisikia?
Nilisikia na mara zote huwa hata nikifanya naye kazi ananiambia aisee, wewe ni bora zaidi ya wote. Sasa si yeye ndo anaona hivyo, siwezi kusema hapana. Mimi mwenyewe naamini kwenye kipaji changu, tunaachia mashabiki na wao waseme nini wanaona. Yeah.
Kwa kigezo hicho ambacho Baba Asma amesema, unaamini kwamba wewe unakwenda kuchukua tuzo?
Amina, inshallah.
Wewe unaamini hivyo?
Hizi tuzo zinabaki hapo.
Okay. Sawa, Vai, mmejipangaje pia kurudi vizuri kama vile mwanzo ulipokuwa, ukizingatia hapa siku za nyuma kulikuwa kuna mtafaruku kidogo wananchi na nini, vurugu za hapa na pale. Nyinyi kama wasanii mmejipangaje kwenye hilo?
Mbona umeuliza swali gumu? Unanitakia nini?
Swali gumu.
Yeah, sisi tumejipanga vizuri kuwaburudisha, kuwaelimisha, tunapiga kazi na mara zote inakuwaga hivyo. Kwa hiyo kwenye hiki kipindi kigumu sorry ambacho tumepitia, I hope Mungu atabariki, tutakuwa sawa, tutaendelea na amani yetu, tutafanya kazi sana, tutasahau I hope.
Okay. Yeah, mna maneno gani sasa kwa mashabiki zenu ambao wanafuatilia Dunia?
Tunawapenda sana, waendelee kutusapoti, waendelee kutupambania. Jamani, hizi tuzo ni za kwetu sisi na mashabiki zetu. Mashabiki wa Dunia wana upendo sana sana sana. Hata hii tu kuchaguliwa mimi na Manyanya ni kitu kikubwa. Hatujawahi hata kuota kwamba ingekuwa kwa haraka kama hivi. Kwa hiyo tunashukuru sana, support zao ndo zimefanya tuonekane wakubwa. Yaani huu ukubwa ambao tunauongelea sasa hivi ni kwa nguvu zao. Ya, unajua mashabiki wa kibrese. Kwa hiyo tunawaomba sana watusupport. Kuna hii ya kupiga kula, watupigie kula. Process ni ndefu, lakini wakijaribu wanaweza. Amina, nawapenda sana.
Ushindani ni mkubwa sana sasa hivi wa tamthilia ambazo zinaruka YouTube, mfano kuna Dunia, kuna Big Boss na nyinginezo nyingi. Kuna namna huwa inawapa pressure labda ukiona kuna tamthilia nyingine ambayo inakimbizana na nyingi?
Pressure hivyo.
Okay, hakuna pressure.
Sorry, sidhani kama inatupa pressure jamani. Ukubwa wa dunia watu wote wanaujua. Yeah. Kwa hiyo sisi hatupati hizo pressure jamani. Sema tu labda kwenye sijui niseme production labda ndio wao wanaangalia tunafanyeje, wenzetu wamefanyeje ili tuweze, na sio tu tuangalie kwa tamthilia za hapa, tunaweza tukaangalia hata kwa watu wa nje wanafanyaje ili tujifunze zaidi. Lakini kwa pressure kama sisi wasanii kwamba kuna watu wamekuja, bro,
Okay. Lakini pia unajisikiaje pale ambapo Vai unafananishwa na wasanii wakubwa ambao washawahi kutangulia kwenye tasnia ya uigizaji? Mfano, najua utakuwa unafuatilia mitandao ya kijamii wanakufananisha uigizaji wako na Elizabeth Michael. Wewe unachukuliaje?
Kwangu mimi ni kitu kikubwa sana kwa sababu toka naanza sanaa naingia, nimemuona Elizabeth Michael amefanya vitu vikubwa na yupo hapo mpaka leo. Ukiongelea status yake ni nzuri zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu kikubwa. Nikiona hata post yake kwamba hata mnafanana, ninajisikia vizuri kusema kweli. Yeah.
Kuna namna baadhi ya stories za watu, namna ambavyo watu wanazungumza, wanasema kuwa Vai anabana sana na bosi wake Bichwa, nikisema kuna ile michongo ambayo waga nasikia wanapigaga simu kafanye kacheza kwenye hizi filamu ambazo zinaruka kwenye television, lakini hawafiki dau kwa namna ambavyo watu wanasema hivyo mtaani. Is it true kuwa Bichwa ambaye ni bosi wako anasema kuna namna anakubana labda?
Hapana. Kwa upande wangu mimi sioni kama anabanwa. Kwa maslahi ambayo napata ni sawa kabisa. Ukiona mtu amekuja labda tuongee kuhusu kazi tukashindwana, basi hiyo tuseme bado hatujafikia makubaliano mazuri, ndio maana. Lakini mtu akija vizuri mkakaa mezani tukaongea, sidhani kama, kwa sababu hata akija mtu labda anataka kufanya kazi na mimi, lazima nijue pia atanishirikisha kuna hichi kuna hichi, yeah. Hanibani kwa upande wangu, sijui watu wanaichukuliaje.
Okay. Watu pia walikuwa wanamisi sana ile combination yako wewe na Clam, ilikuwa combination fulani hivi noma sana. Sasa hivi umekuja kuna ushindani wa series kwa maana ya tamthilia. Wewe pia unatamani siku moja pia mrudi kufanya kazi pamoja kwa sababu watu wamemiss hiyo combination yenu?
Mashabiki huwa wana miss combination ya kila mtu. Walianza na Kicheche, wakaja na Bairam, wakaja na Kramu. This time Manyanya ndo wanasema, Manyanya ndo more than wote." Kwa hiyo inshallah ikitokea sawa, si ni wote tupo kwenye hii cycle jamani. Yeah.
Nashukuru sana bye.
Asante.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.